Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tunaotoa darsa, Allah atupe afya njema, lakini pia nyinyi mnaosikiliza hizi darsa, pia Allah na nyinyi akujalieni muendelee kusikiza darsa ili mpate faida nyingi sana katika YouTube channel yangu hii. Kuhakikisha kwamba hujajiunga kama hujajiunga katika grupu la WhatsApp, basi hakikisha jiunge katika grupu langu la WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi, upate dua nyingi sana, upate elimu kubwa sana, lakini kwa uwezo wa nani? Uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo katika silsila na mtiririko wa tafsiri za ndoto, leo nitakutafsiria ndoto ikiwa mtu anaota kwamba anasoma Suratul Shuara. Ikiwa mtu anaota ndoto kwamba anasoma Suratul Shuara, nini maana yake ndoto hiyo? Nini tafsiri yake ndoto hiyo? Inshallah tega sikio lako makini sana na ufuatilie hizi ndoto kwa sababu zina faida kubwa sana na Mwenyezi Mungu atakubariki. Tayib. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Shuara, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Shuara, maana yake asamahu Allahu min alfawahisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga mtu huyo na machafu. Narudia tena, waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Shuara, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Shuara, maana yake asamahu Allahu min alfawahisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga mtu huyo na machafu, atamkinga na mabaya. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Shuara, basi Allah atakukinga na machafu, atakukinga na mabaya, atakukinga na mabalaa, atakukinga na mitihani. Ndio maana yake asamahu Allahu min alfawahisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na machafu. Sasa ukijiona kwamba umeota ndoto kwamba unasoma Suratul Shuara kwenye usingizi, unasoma Qur'ani hiyo, basi tambua kama Mwenyezi Mungu atakulinda na machafu. Kwa muombe sana Allah hizi ndoto ziwe za kweli, na Mwenyezi Mungu atatia baraka katika umri wako na katika maisha yako. Inshallah khairi, tumuombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.